Waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema, hao ni watu waliopotoka mioyo, hawazijui njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nataka kuhubiri kuhusu ninatamani kwenda pahali ambapo roho yangu itabarikiwa. Ninatamani ameche awo ole kikeberu ole makeberur muguleldonyu. Nataka niende pahali ambapo roho yangu itabarikiwa, na nitafanya hivyo kwa vitu vitatu, na nitamalizia kwa kuambia sitaki kwenda pahali roho yangu itafanywa kuwa ngumu. Jambo la kwanza, nitaendaje pahali ambapo roho inabarikiwa? Jambo la kwanza, nitaenda pahali ambapo nimeitwa kumtumikia Bwana kwa furaha. Nimeitwa kumwabudu Bwana kwa furaha. Nitaenda pahali ambapo nimeitwa. Zaburi hii ya 95, Venites. Watu hawajui ni nani aliandika, lakini mwandishi mmoja anaitwa Jerome, ambaye alikuwa ni mtafsiri wa Biblia na msomi na mhubiri wa kanisa. Yeye akasema ni Daudi ndiye aliandika. Daudi aliandika kukumbusha watu na kuwaita waje kumwabudu Bwana. Hapa ndio pahali ambapo roho inapokea baraka. Kuna wito mingi ambayo watu wameitwa leo, lakini hapa ndio pahali ambapo tunaitwa kupokea furaha. Jambo la kwanza, tumeitwa na Mungu. Ni Mungu ndiye ambaye amekuita, ingawa kila mtu alitoka kwake, lakini tuliitikia.